Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi amesema nchi inakwenda kushuhudia mageuzi makubwa ya utunzaji wa mazingira kupitia mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao kinara wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mahundi amesema hayo jijini Dodoma wakati akihamasisha wananchi kuachana na matumizi ya nishati isiyo safi na kuanza kupika kisasa kupitia nishati safi ya kupikia. Tunaposema tutunze mazingira, tunaweza kuona takribani hekta 469,000 za misitu zinateketea kwa mwaka sababu ya shughuli mbalimbali za binadamu ikiwemo matumizi ya nishati zisizo safi za kupikia, yaani kuni na mkaa. Hivyo tunapotumia nishati safi kupikia, tunaenda kutunza mazingira yetu, ameeleza Mheshimiwa Mahundi. Mbali na uharibifu wa mazingira ambao umekuwa ukitokea kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi, lakini pia kumekuwa na athari kwa watumiaji hasa kuathirika kwa mfumo wa upumuaji kutokana na moshi mwingi. Ameongeza kuwa zaidi ya Watanzania 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na matumizi ya nishati isiyo safi. Ameeleza kuwa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia kama vile gesi na umeme, kila aina ya chakula kinaweza kupikwa na kutilia mkazo kuwa nishati safi ya kupikia si anasa, bali inaenda kulinda afya za watumiaji pamoja na mazingira.
Ukitumia nishati isiyo safi kama kuni, moshi mwingi, na tunafahamu majiko mengine yanakosa hewa. Kwa hiyo unakuta watu wanapata madhara ya macho, lakini wengine mifumo ya upumuaji kwa sababu ya moshi mwingi wakati wa kutumia hii nishati isiyo safi.
Mapumuaji, mapafu.
Tukiondokana na ile nishati chafu, unaweza ukaona kwamba tunaweza kutumia sufuria ambayo inaweza kutumika pia kama hotpot.
Ndiyo.
Sufuria inatoka jikoni, hiyo hiyo ina uwezo wa kufika mezani na mkapakua chakula mkala, hakuna yeyote atakayekaraishwa kwa sababu hakuna masinzi. Katika utumiaji wa nishati safi, kila aina ya chakula inawezekanika kuandaliwa. Kama hivi tumeona, nimeweza kupika chakula cha kawaida kwenye jiko la kawaida ambalo ningeweza pia kupika wali, naweza kupika ugali, naweza kupika makande, naweza kupika maharage, naweza kupika chochote kwenye jiko hili la gesi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini jiko hili la gesi hapa chini kuna option ya kutumia umeme, oven sasa.
Ah, oven sasa.
Kwa hiyo hapa chini ukifungua unaweza ukaoka vitu.
Tena pana tayari.
Kwa hiyo unaweza ukaoka nyama, unaweza ukaoka keki, unaweza ukaoka mkate, chochote kile unachotamani kukioka.
Keki. Mkate. Unachojisikia. Ndizi.
Samaki. Sasa hivi pia kwa sababu ya afya tunaangalia namna gani ya kula vyakula vya kupunguza mafuta. Kwa hiyo katika kuchoma choma ile unaweza ukatumia hapo na kila kitu kikaenda vizuri ya umeme.
Ndiyo. Hapo yanakuwa ya umeme.
Lakini pia hapa tunaweza tukaona kuna jiko ambalo sasa tunatumia ule mkaa wa mkaa mbadala.
Ule mkaa mbadala ule.
Mkaa mbadala hapo tunaweza tukatumia hilo jiko ndo maalum kwa ajili ya mkaa mbadala.
Ili hapo. Na linajiseti kabisa na namna hapa.
Na linakuonyesha temperature kama unataka huyo kitu unachokitengeneza hapo, kama ni kuku wa kuchoma, kama ni mbuzi, ni ng'ombe, nyama aina yoyote ile.
Inakuwaje? Temperature ngapi?
Kwa kama unataka joto labda la asilimia centigrade 60, unaweza ukaweka pale.
Ukaset pale.
Kama unataka joto la asilimia 80, ukaweka pale. Una haraka sana na hicho kitu chako kinaiva kwa haraka, maana ukiweka moto mkali madhara yake ni kule ndani ya nyama unakuta haiivi vizuri.
Inakuwa hivi. Kwa hiyo taratibu.
Kwa hiyo taratibu, ili moto uweze kufika ndani na kila kitu kinakaa vizuri.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.